Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya,
Kwa maana ndani ya mioyo yetu sisi watu hutoka mawazo mabaya.
uasherati,
Sikia, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi,
wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
upumbavu.
Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani.
Basi anasema haya yote yaliyo maovu hutoka nje. Ndani, kinachoingiza ndani ni nini? Na nini? Narudia tena, kinachoingiza ndani ni nini? Macho na nini? Na masikio. Ndio maana anasema jiangalieni mnavyosikia. Lakini Yeremia anasema umeona nini? Hicho unachokiona kinatengeneza picha ya ushindi au picha ya kushindwa. Hicho unachokiona kinatengeneza hofu au ujasiri. Hicho unachokisikia kinatengeneza hofu au imani. Tuko pamoja? Ndio maana unaona leo ukiingia kwenye WhatsApp, ukiingia kwenye hivi vitu hivi WhatsApp, sijui YouTube na kadhalika na kadhalika, sehemu kubwa ya hii mitandao inazungumzia sana mapenzi, ngono, mapenzi, ngono. Ndio maana unaona dunia sasa imeadvance kwenye ngono. Umeelewa? Wangapi wananielewa? Yaani sasa hivi umfundishe hakuna kitchen party. Ni kitchen ile. Kitchen party wanaipatia kwenye Facebook. Namna ya kutembea na wanaume, namna ya kufanya hivi, wanaipata wapi? Facebook. Bwana Yesu asifiwe. Pige tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele. Dunia imeadvance kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kanisa tunapewa angalizo, nini tunasikia, nini tunaona na ni nini tunasema. Unasema nini? Biblia inasema hivi, awazavyo mtu nafsini mwake au aonavyo mtu nafsini mwake, awazavyo mtu nafsini mwake au aonavyo mtu nafsini mwake, ndivyo alivyo. Unaona nini kwenye maisha yako? Unaona nini kwenye duka lako? Unaona nini kwenye kazi yako ya mikono? Unaona nini? Leo ni tarehe 1 mwezi wa 8. Huu ni mwezi wa maisha mapya, ni mwezi wa mambo mapya, ni mwezi wa kuinuliwa, ni mwezi wa kupelekwa hatua nyingine. Unaona nini? Unaona nini? Wana wa Israeli waliona makaburi, wakamwambia Musa, turudishe tukafie kwenye makaburi ya baba zetu. Ndicho alichokiona. Wewe unaona nini asubuhi ya leo? Kama unaona kushindwa, hakika utashindwa. Kama unaona kufa kabla ya wakati, hakika utakufa kabla ya wakati. Leo kuna misemo ambayo kibiblia inakataa, kibiblia inagoma. Kuna misemo mibaya ambayo hata walokole wameikoti, anakwambia oh, mimi naona muda wangu wa kuishi umefika mwisho, nikapumzike. Nani ashafika mbinguni akakwambia kule kuna kupumzika? Nani alikwambia? Jamani walokole mpo? Pingie mikono. Nani? Kwa sababu ni msemo wa wapendwa kwamba oh, ameenda mbinguni kupumzika. Ameenda kupumzika mbinguni. Sikiliza, mbinguni kuna mzigo wa hatari. Kule nyuma kuna viti. Kama wanatutoa kwenye uwepo, mwaweke kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na nyie wageni mnaotutembelea, huu sio muda wa kuja kwenye ibada. Kama kanisani kwenu mnaendaga saa 4, hapa msije tena.
Wala tatuwabembeleza. Mwezi mkaja saa 4 kanisani. Mlikuwa wapi? Ndio tabia za walokole za kipendwa pendwa za ajabu hizo. Mungu lazima awe namba 1. Wewe ukaja saa 4. Tungemaliza ibada saa 3. Ungeabudu wapi? Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ukweli lazima useme. Wapendwa wana shida sana. Na hawawezi kufanikiwa mpaka wamebadilika. Hawezi kuja saa 4 kanisani. Afu eti umevaa vizuri, umevaa na kiatu, umeweka na nini? Nini? Sio tai hiyo mnayovaa wa mama. Cheni na saa. Sasa ni ya nini hiyo? Sikaitupe. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nilikuwa nimefika wapi? Akili imehama. Eti akapumzike. Na wachungaji na wenyewe kwa sababu watu na kopi. Ambia marehemu akapumzike. Kule mbinguni kuna mzigo hatari. Wana kazi moja ambayo huwa kila siku wanaifanya, ni kazi ya kumwabudu Mungu usiku na mchana. Wanainama, wanainuka, wanazunguruka kiti cha enzi, wanainama, wanainuka, wanazunguruka kiti cha enzi. Alafu naambia aende mbinguni kupumzika. Aende kupumzika. Mbinguni kuna mzigo. Aende mbinguni akapumzike. Hakuna kupumzika. Tena kule wanasema wazee 24. Si ndio? Na materafi na wanani tena wengine na makerubi, na walishachoka wanakusubiria wewe ukawasaidie mzigo. Kwa hiyo lazima ukifika kule, cha kwanza lazima kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, unainama, unainuka mbele ya kiti cha enzi. Tunazunguka na hatuelewi ukubwa wa kiti cha enzi, mbingu ukubwa wake hatuelewi. Labda ni kutoka hapa, labda na wapi, labda na Magu. Pitia Magu unaenda kule, unaenda mpaka Usagara, unapita mpaka Ukerewe, unazunguruka hivyo. Eti kwamba ameenda kupumzika. Nani alishafika mbinguni akakuta hamna kazi? Jamani, si ndio Biblia inasema kuna mbinguni anamwabudu Mungu usiku na mchana, wanainama. Hebu angalia hiyo kazi. Oh, nafikiri kazi nyepesi hiyo. Hapa wanakwaya wanaimba, wanaruka, wakimaliza wanaenda wanatulia. Lakini mbinguni unaruka, unaruka miaka yote milele na milele. Kwa hiyo fanya zoezi mapema. Waimbaji, hakikisheni misuli imekaa sawa sawa, kwa sababu kule hakuna kupumzika. Ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya hayo yaliyotajwa hapo kwenye hicho kitabu cha Marko 7:21. Kwa hiyo yanatoka wapi? Unakuta mtoto mdogo amezaliwa, moyo wake uko plain, uko mweupe, hauna kitu, lakini ghafla binivu mtoto ameanza kuwa mchoyo. Katoa wapi hicho kitu? Masikio, macho, alafu mdomo. Ukisikia unapeleka taarifa kwenye moyo, ukiona unapeleka taarifa kwenye nini? Kwenye moyo. Moyo unafundisha kinywa kuanza kufanyaje? Kuzungumza. Kwa hiyo kama kuna umakini, kuna sehemu za kufanya umakini ni pale kwenye kusikia na kuona, alafu na kusema. Walokole wa leo Huwa hawatafakari kusema maneno. Ndio maana unaona wameumizana sana, wamekwazana sana, wanaumizana sana kwa sababu hatafakari cha kusema. Anamwendea mtu aliyevunjika moyo nyumbani, amekaa sawa, yuko nyumbani wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, hajaja kanisani. Sasa mpendwa anaenda, mabomu atakayofyatua kule, mtu anavunjika mara tatu tena. Maneno yana nguvu ya kutengeneza ujasiri, yana nguvu ya kuondoa ujasiri. Maneno unachokiona kina nguvu ya kutengeneza ujasiri, kina nguvu ya kuondoa ujasiri. Unachosikia kina nguvu ya kutengeneza ujasiri, kina nguvu ya kuondoa nini? Ujasiri. Ni principle ya Biblia, ni kanuni ya Biblia. Ukiona mtu anazungumza vizuri, huwa anasikia vizuri. Ukiona mtu anazungumza vizuri, huwa anaona vizuri. Ukiona mtu anazungumza vizuri, huwa anawaza vizuri. Umeokoka, unaenda mbinguni, sina shaka na hilo. Mungu akishuka leo, Yesu akishuka leo, unaenda. Lakini ukweli mwenyewe, kilichoko ndani ya moyo ni nini? Unachokiona leo ni nini? Wale wana wa Israeli wakaenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Wamefika kule, walikuwa ni watu 12, kabila 12. Kila kabila likatoa mtu mmoja mkubwa wa kaya. Wakaenda kupeleleza nchi ile ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ya Kanaani. Biblia inasema walienda siku ngapi? Walikaa kule siku ngapi wanapeleleza nchi? Grace, siku ngapi? Wako kule siku 40 wanapeleleza nchi. Na wakatoka kule na matawi ya mizabibu kuja kuthibitisha kwamba ile nchi ni njema, si ndio? Ni nzuri. Wizara ya mambo ya ardhi mbinguni imeshawapa wana wa Israeli. Imethibitisha. Wamepewa hati na wizara ya mambo ya ardhi ya mbinguni kwamba nenda kule. Lakini wameenda, wamepata taarifa njema, taarifa nzuri, wamerudi. Biblia inasema watu 10 wakarudisha ripoti mbovu, watu wawili Caleb na Joshua wakarudisha ripoti njema. Nasikiliza, demokrasia ikuanzia leo, wengi wape. Wakasema kwenye kusanyiko kama hivi ulivyokuja, tumefika ile nchi, nchi njema yenye asali na maziwa, na haya ndo vishada vya mizabibu tulioiona kule. Lakini sikiliza bomu, lakini tumekuta wana wa Anaki kule ni warefu, walipotuona walituona kama mapanzi. Sasa wao walijiona kama hivi. Angalia hivi, kweli panzi, nani anaijua panzi? Hawa nao walikuwa madishi yameyumba kama panzi. Si panzi ni yule mdudu yule anafanana na senene kama. Sasa mwanadamu na panzi kuna uhusiano, wanafanana, si ndio? Mniangalie, wanafanana. Lakini ni jamii ile ile. Sasa senene ni nini na panzi ni nini? Kwani sisi tumesema mnakulaga panzi, mnakulaga senene? Sisi tumesema vinakaribia. Pigia Yesu kelele za shangwe, haleluya. Basi vifanani, tuchukue vifanani, havifanani. Sasa wewe una akili ya yule aliyekurupuka kusema kwamba tunafanana kama, tukajiona kama, hii sio lugha ya kibiblia nafikiri. Mara wakasema ile nchi inakula watu. Hebu imagine, niko kwenye ile point, lakini wanakula watu.
Wao walienda wakarudi. Si walikuwa watu? Hawakuliwa. Unajua wakati mwingine ukisoma Biblia ndio unaona kumbe hata wakali na wenyewe madishi alikuwa ameyumba. Unaangalia huyu naye alitumia hii statement, alikuwa anamaanisha nini? Asema wanakula watu. Kwa hiyo hatuwezi kuimiliki. Kuna watu wenye nguvu sana. Biblia inasema wakaingiza ripoti mbaya, habari mbaya masikioni mwa wana wa Israeli. Mkutano mzima ukalia, ukapiga kelele. Wakajua Musa na Haruni wanakwenda kutupeleka kwenye nchi ya kutuua. Sikia, wawili tu karibu na Joshua wakawatuliza watu, wakawaambia hakuna kitu kama hicho. Twende tukaitamalaki mara, maana utisho wao umetolewa. Mungu ametupa ile nchi kuimiliki, twende. Wakakataa. Biblia inasema wakakamata mpaka mawe kutaka kuwaponda wale walio sema tunaweza tukaitamalaki, tukafanyaje? Tukaingia kwenye ile nchi. Umeiamini ripoti ya nani? Maisha yangu leo yako kama jinsi yalivyo, yako hivi kwa sababu ya kila ambacho nimeingiziwa na wazazi wangu, nimeingiziwa na walimu wangu shuleni, nimeingiziwa na marafiki wanaonizunguka, na zaidi sana neno la Mungu lililopandwa ndani yangu na mwalimu wangu wa neno la Mungu. Kwa hiyo asikudanganye mtu. Kile unachosikia na unachokiona na unachozungumza ndicho kinatengeneza hatima, aidha nzuri au mbaya katika maisha yako. Tumezungumzia ile Mithali ngapi? 18. Inazungumzia mauti na uzima. Ile kwamba mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi wa mtu. Yaani kuishi kwako, kuendelea kuishi kwangu, kufa kwangu kunategemea ninachosikia, ninachoona na kuzungumza. Unazungumza nini unapoingia kwenye tatizo? Unaona nini unapoingia kwenye tatizo? Sasa maandiko yanasema hakuna jaribu lisilokuwa na mlango. Sasa ukiingia kwenye jaribu na uoni mlango, huyo sio Mungu. Neno jaribu halijaruhusiwa na Mungu. Unaona nini? Leo uko kama jinsi ulivyo kwa sababu ya yale ambayo umeyaona, yale ambayo umeyasikia, yale ambayo umejifunza kwa wale wanaokuzunguka. Ndio maana leo uko hivyo jinsi ulivyo. Unapoangalia television, nini unaona kwenye television? Nini unachosikia kwenye television? Na kwa nini ukubali kusikia ripoti mbaya? Leo kuna wapendwa wanasema mimi moyo wangu, mimi anasema nina moyo wa kufanyaje? Sema nina moyo gani? Wa kubeba. Hakuna aliyeumbwa na moyo wa kubeba matatizo. Aliyeumbwa na moyo wa kubeba matatizo ni Yesu peke yake. Ndio maana anasema njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tumeelewa? Nitawapumzisha. Yesu peke yake ndiye amepewa uwezo wa kuomba matatizo yako. Hata mchungaji wako hajawahi kukuomba matatizo yako kwamba niletee nikae naye wiki afu nitakurudishia. Yesu peke yake. Anakudanganya mtu kwamba oh, hauna kifua, hauna kifua, wewe unacho. Yaani matatizo yote ya watu wanata tukubebeshe, unaweza. Unaweza wewe. Ya ndoa yako tu yamekushinda, unalia kila leo. Ya mtoto wako mmoja tu, mtoto wako wa pekee, unajua kupanga uzazi kama Mungu. Mungu alizaa mtoto mmoja pekee anaitwa Yesu Kristo. Amekushinda. Alafu anasema Muwe na kifua. Mimi sina kifua cha kubeba matatizo. Nina kifua cha kubeba mazuri. Nina kifua cha kubeba upendo. Nina kifua cha kubeba furaha. Na kifua cha kubeba amani. Sio wapendwa, anaambia uwe na hakuna kifua hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu peke yake. Ndio maana lazima ujifunze kutafuta taarifa njema, taarifa nzuri zinazokuhusu wewe, zinazohusu maisha yako, zinazohusu binti wako, zinazohusu baba wako, zinazohusu mama wako, taarifa njema. Nilikwambia mke wako akijifungua, yule mtoto akishajifungua, cha kwanza ukienda kumbeba, mtamkie mambo mazuri. Unaona mtoto anatabasamu. Haelewi unachokisema ila anatabasamu. Principle ya Biblia. Biblia inasema hivi, kuna kanuni inasema hivi kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hiyo ni principle kwenye Biblia. Ni kanuni, haibadiliki. Na walokole wengi wanapenda kusengenya watu, kuzungumza zungumza, wanaenda out of syllabus ya Biblia. Biblia inasema kanuni mojawapo ya mafanikio yako, lazima ukwepe kuzungumza nini? Mabaya. Mazungumzo mabaya huharibu. Kwa nini utamani kusikia habari mbaya? Halo. Kuna basi ilikuwa linatoka Biharamulo limeungua lote, wamekufa wote. Alafu sasa yaani watu wanapenda mabaya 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 mabaya. Naona shangaa siku hizi watu akienda kuwekewa tu drip kisha rusha kwenye mtandao. Yaani mtandao umekuwa kama ni, yaani watu wamekuwa kama ni wajinga. Una drip, unaturushia tufanyeje? Haya, umeenda makaburini. Unapiga mpaka maiti unaturushia. Tuipeleke wapi sasa? Yaani mimi naomba washirika wetu msinirushie mimi maiti kwenye simu yangu. Kwa sababu hainisaidii. Mabaya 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 ndio unachambua unanirushia. Kwa nini usipige mtu anacheka ametabasamu, alafu anasema nina amani zote, unirushie huyo, nijifunze kwake. Kwa nini anatabasamu? Unaenda mochwari unaangalia wengine walikuwa wameiba, amepigwa makafa iko hivi. Sasa mimi huyu nichukua ujumbe gani sasa hapa? Yaani wanadamu wanapenda taarifa mbaya, taarifa mbaya. Taarifa za msiba zinaenea haraka kuliko za harusi ya Dickson. Yaani wameshaona kama ni kiki, yaani ni ujanja kutoa taarifa za msiba. Zinasambaa haraka kuliko taarifa za harusi au za furaha yoyote ile. Sasa sio jambo jema, lakini unazisambaza kwa nani? Mimi umepiga mtu kule moto, mimi ninamjua. Wewe niambie fulani kafariki, acha kunirushia maiti yake. Taarifa mbaya zinatengeneza picha mbaya katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoa wazo nikasema hivi. Nilizungumza Ijumaa nikasema hivi. Hapa si umekaa hapo umetulia. Pengine una mume, una mke, una watoto. Sasa hivi kwenu ni Arusha. Ni wewe ni Mchaga wa Machame. Simu ipigwe. Sasa hivi hapa kuna watu wasamzimagi simu. Waga msikiage mzimagi simu. Sasa tunakupigia simu bwana. Baba yako kwa heri. Hayupo tena duniani. Hivi unafikiri hapa muondoko hapa kwenda huko uani utakuwa wa kawaida? Na kama una nauli uondoke haraka.
Maana tuziki mpaka we ufike. Waambie mzike kuna corona. Sasa hivi wakikuletea taarifa hizo, nataka nikwambie ibada inachafuka, inachafuka. Hata kama umechukua kadi ya Dickson, hautampa mtu yoyote kwa sababu hata ukumbuki una kadi. Kwa nini? Unajua taarifa uliyoipokea. Mimi nikiuguza mtu hospitali, hata kama anataka kukata roho, hakuna siku nitakwambia hali ni mbaya sana, mtu ni mbaya sana. Sitasema hivyo. Aro vipi mgonjwa anaendelea? Nikamwambia yupo, Mungu ni mwema, anaendelea vizuri. Hata kama wamemwekea drip nini oxygen, naambia yupo, Mungu ni mwema. Kwa sababu taarifa ambazo waga zinatolewa kwa wanandugu huwa ni taarifa ambazo pia zinatengeneza uchuro. Mkelewe ukimwambia ndugu yako ana hali mbaya, watakuja 50 na hawajatoa hata mchango wa kumsaidia kwenda hospitali. Sasa mama ataanza kupika ugali wa watu 50 huku anauguza na waendi. Si taarifa umewapa? Nasemea Ukerewe ndo kwetu, sina wajua wale. Unaona? Kwa hiyo lazima ujifunze taarifa, taarifa. Mtu yuko labda kazini. Halo, una taarifa eh? Mke wako kamatwa ugoni na jirani yako. Huyu mwanaume utamsalimisha? Pressure, stroke. Unaona? Nini? Nini? Hawezi kuongea tena. Wewe ndio umemuua kwa taarifa yako mbaya. Kwa nini usimsubiri? Na kwa nini usimpe mtu anayeweza kufikisha taarifa nzuri? Kwamba bwana kuna matatizo nyumbani yametokea. Shida gani? Okay, utakuja tutakwambia. Unapunguza ukali wa neno. Unakangaa unashangaa, mama unaenda wapi? Naenda kunya. Sema naenda uani. Hizo lugha ni za kishamba, hutaki kusema hivyo. Lipunguzie neno nini? Makali. Mama naenda uani. Naenda kujihifadhi. Sasa kama anakiuza kufanya nini, anataka nini naye? Naenda uani. Anamuuliza mtu mzima kabisa na akili yake, mama wa watoto hata 7. Anamwambia naenda kunya. Ah. Tabia mbaya. Na walokole wapendwa wengi hawawezi kutengeneza maneno mdomoni, na anaona anafanya vizuri. Namna ya kufikisha taarifa. Zile taarifa zinaweza zikakuletea nguvu au zikakunyang'anya nini? Nguvu. Na shetani amefaulu sana kwenye eneo hilo. Eneo la kuona na eneo la kusikia. Wakitaka kutawale wewe, wanakusikizisha hofu. Inaingia, inaingia, inaingia. Hofu ikishaingia, unanyonywa nguvu za imani. Yaani zile seli, zile kinga za mwili zinatiwa nguvu na imani. Lakini seli za mwili, kinga za mwili zinanyang'anywa nguvu na hofu. Yaani ukishakuwa na hofu, kinga za mwili zinashuka chini. Kwa hiyo corona ni ya kwako, pressure ni ya kwako, sijui paralyze ni ya kwako. Yaani kila magonjwa yataingia kama nyumbani kwako. Lakini Yesu anasema umeona nini? Unachokiona ndicho utakachopokea. Umeona nini? Umesikia nini? Unachokisikia ndicho utakachopata. Huwezi ukawa zaidi ya maneno unayoyazungumza. Utakuwa sawa na maneno unayoyasema. Ndio maana kwa mtu yoyote aliyeokoka, point namba 1 au tuzungumzie kanuni namba 1 unayotakiwa kuwa nayo makini ni namna ya kusikia na kuona na kuzungumza. Unazungumzia mtoto wako atakuwa malaya.
Katika ulimwengu wa roho umetengeneza bomu. Kwenye ulimwengu wa roho hawatazami matokeo, hawatazami kazi. Kwenye ulimwengu wa roho wanatazama unachokiongea, wanasikiliza unachokisema, hawasikilizi unachofanya. Unachosema kwenye ulimwengu wa roho ndicho chenye power. Ndio maana Yesu akawaibia siri wanafunzi wake, akawaambia jiangalieni mnavyosikia. Unasikia nini? Unasikia nini? Hebu tusome Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19. Biblia inasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema.
Basi anasema kila mtu awe mwepesi wa nini? Si mwepesi wa nini? Ndio maana masikio ni mawili, unaruhusiwa kusikia sana. Mdomo ni mmoja. Hutakiwi, hauruhusiwi kusema kile unachokisikia. Unaweza ukasikia mambo mengine ambayo kweli mwenyewe ukiyasema kwako inakuwa ni tanzi. Biblia inasema ulimi ni mwandishi stadi. Unapozungumza kuna kitu unaandika katika ulimwengu wa roho. Ndio maana leo kuna walokole wanapokea mabaya tu, mabaya tu, mabaya tu. Ni kwa nini wanapokea mabaya? Ni kwa sababu wamepanda mabaya, wanazungumza mabaya toka asubuhi mpaka jioni. Mtu mmoja akafanya utafiti akasema, toka asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, maneno ambayo huwa tunaongea, anasema ni GB 48. Sasa GB 48 ni sio GB ndogo. Sawa? Hasa ni negative tupu GB 48. Uko salama? Uko salama? Uko salama? Waliopo kanisani nimpungie mkono. Pige Bwana Yesu kelele za shangwe. GB 48. Mtu anazungumza, anazungumza, anazungumza. GB 48. Sio maneno machache. Ukitaka wokovu wako uwe mzuri, ukitaka wokovu wako uwe wa ushindi, ukitaka wokovu wako uwe ni wokovu wa matokeo ya kiroho, matokeo ya kimungu yasiyopingika, kwa sababu matokeo ya kimungu hakuna siku yameshindwa. Jifunze namna ya kusikia, namna ya kuona na namna ya kusema. Jifunze, kwa sababu haiji automatically. Lazima utake time kujifunza kwamba unasikia nini. Zile habari unazosikia zile zinajenga moyo au zinabomoa moyo. Biblia inasema hivi, aogopacho mtu ndicho kinachomwijiria. Aogopacho nini? Mtu. Unaogopa nini? Unaogopa corona? Andaa jeneza. Principle iko hivi, tunaenda kwa principle, kwa uthibitisho. Biblia inasema neno la Mungu li imara, limesimama imara toka juu mbinguni, si ndio? Likapimwa mara saba, likaonekana alipungui nini? Jambo. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo chunga sana, kama unataka maisha yako yawe maisha ya muda mrefu, uishi duniani kwa amani na kwa furaha, chunga unavyoona, chunga unavyosikia, chunga unavyozungumza. Umemaliza kazi. Hauwezi ukawa zaidi ya maneno yako. Unatafuta nabii, nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe.
Biblia inasema hutakufa, utaishi. Hata kama daktari amekwambia ugonjwa huu tunakupa siku 3. Umeelewa? Nabii anakwambia ugonjwa huu tunakupa siku ngapi? Daktari anakuambia ugonjwa huu tunakupa siku ngapi? Rudi kwenye maandiko yanasema umeiamini ripoti ya nani? Sikiza, aliyetengeneza mwili wa mwanadamu sio daktari wa viungo hivi vya daktari mwanadamu. Aliyetengeneza mwili wa mwanadamu ni Mungu. Viungo vyote vya mwanadamu havipatikani supermarket yoyote duniani. Viungo vyote vya mwanadamu vinapatikana supermarket ya mbinguni. Sasa sikiliza, kitakachokuponyesha sio maneno uliyoambiwa na daktari wala maneno uliyoambiwa na mchungaji. Kinachokuponyesha ni kile unachoona, ni kile unachosikia, ni kile unachoamini, ni kile unachozungumza. Ndio maana Biblia inasema aliye dhaifu aseme nina nguvu. Si ndio watumishi? Biblia inasema aliye dhaifu aseme nina nguvu. Ni principle ya maisha. Hata kama we ni mpagani, haujawahi kwenda kanisani, ukitumia principle hizo unaishi muda mrefu duniani. Biblia inasema sema sintakufa, nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya nani? Kama anasema sintakufa, kwa hiyo kuna kifo. Sinaelewa unachozungumza. Kuna nini? Kuna kifo. Shida ni kwamba sisi wanadamu tunamwamini daktari wa viungo vya mwanadamu kuliko Mungu. Hata mchungaji akifika hapa akalia machozi akwambia utapona bwana. Daktari amesema sawa utapona. Ambia sayansi. Mimi ameniambia nitakufa. Sasa ngoja nikwambie, ngoja nikupe siri moja ambayo hatujui. Tolee mfano kwa mtu mmoja. Shukuru njoo. Shukuru. Huyu hapa ni mtakatifu wa Bwana. Huyu hapa ni mtakatifu wa Bwana. Upande huu wa kulia huku kuna malaika wa Bwana. Upande huu kuna malaika wa Ibilisi. Sasa hapo hayuko salama kwa hapo. Kuna malaika wa Mungu wanaotulinda, lakini kuna malaika wa Ibilisi, wale waasi, malaika waasi wa Ibilisi wako hapa. Wote wana kazi. Huyu mtu akizungumza maneno yanayopatana na Biblia, hawa malaika wa upande wa Mungu wanachukua ya maneno wanayapeleka kwenye kiti cha enzi. Yanafanyiwa nini? Kazi. Huyu huyu mlokole huyu huyu akizungumza negative, kinyume, malaika wa Ibilisi wanachukua yale maneno wanayapeleka kwenye kiti cha enzi cha kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Wanapeleka kwenye kiti cha enzi cha nini? Cha kuzimu. Yanafanyiwa nini? Kazi. Kwa mfano, Shukuru hatakufa, ndo kaoa juzi hajapata mtoto, hatakufa. Sasa anasema labda naumwa, tunaenda kumwangalia, anasema mimi pastor sitapona, nitakufa. Unasikia hilo neno? Sijalisema mimi, amesema mgonjwa, sintapona nitakufa. Na hapa kuna malaika wa aina ngapi? Mbili. Unafikiri hilo neno linapokelewa na malaika yupi? Wa Ibilisi. Analipeleka wapi? Likafanyiwe nini? Kazi ipi? Anatuma pepo wa mauti. Ghafla Shukuru wamebandika mpira wa oxygen. Nini? Imekuwaje? Ndio hivyo, mimi naenda. Amesema yeye. Sasa huyu haendi. Samani Grace haendi, natolea mfano. Pigia Yesu kelele za shangwe, haleluya. Na majira kama ya mwakani mke wako akapate mimba, azae mtoto wa kiume anaitwa Israeli.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Taifa kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine vifo unavitengeneza wewe, unakitengeneza wewe mwenyewe. Unafika kwenye duka lako sasa, hili ni duka, ni usakara. Shetani anacheka mpaka anagonga na mwingine pa pa, tumeshamaliza kazi. Anachukua yale maneno, hili ni duka, ni usakara. Anajaza usakara kwenye duka. Maneno. Mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa kabisa huko nje, nilisoma kitabu chake, nishawahi kusimulia hapa kwamba alikuwa toka amezaliwa alikuwa anaumwa kifua, sijui kifua kikuu kile. Wakampeleka hospitali, wakamwambia ana hali mbaya, akalala. Wakati amelala, wakamwekea dozi za madawa na nini, wakamwambia asiamke, haruhusiwi kutembea kwa hali aliyokuwa nayo. Alipolala, Roho wa Mungu akamwambia, Kenneth Hagin, una imani? Akasema ndio. Akamwambia, mbona umelala? Simama. Sikiliza, kuna ripoti mbili. Madaktari wamemwambia asiinuke, lakini ripoti ya Mungu inasema inuka. Inakinzana. Lakini katika hali ya kawaida watu wanaamini mambo yanayoonekana haraka kuliko yasiyoonekana. Angeweza kushika yale ya daktari, akasikia, akainuka. Alipoinuka akaendaenda akaanguka. Madaktari wakaja wanakimbia, akamwamsha, akamwambia, wewe mbona tumekwambia usiamke, hali yako sio nzuri. Wakamwambia lala, usiamke, hali yako sio nzuri, laweza kutokea lolote. Alipolala hivi, Roho wa Mungu akamwambia, Kenneth Hagin, una imani? Sema ndio. Mbona umelala? Inuka. Akainuka tena, akaanguka. Mara ya pili, mara ya tatu, madaktari wakaja wakataka hata kumshughulikia kwa maneno, lakini hakusikia kelele za madaktari. Ile ya mara ya tatu alipoinuka akatembea forever mpaka leo. Baada ya hapo Mungu akamwambia, na kutuma ulimwenguni kwangu kote, ulimwenguni kote ukafundisha nini? Imani. Kufa ni maamuzi yako. Ndio maana mimi nasema sifi leo 120 years. Na sio zile za kuwapa watu tabu na nguvu zangu. Biblia inasema Musa alikufa ana miaka 120, lakini bado ana nguvu. Anaenda uwani, anaenda huko, anatembea, anajiogesha. Biblia inasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Principle ya Biblia. Mimi siamini kufa maskini, ninaamini kufa tajiri. Wewe unaamini kuwa maskini? Mimi siamini kuacha wokovu, naamini kufia kwa Bwana. Wewe ukipata tu ndoa yako ikiingia kwenye matatizo, Mungu, huyu ni mume wangu, sio mume wangu. Mungu anakuambia nilikuletea mtu. Si amesema hivi? Akaomba mtu mume, mtu mke. Huyo ni mtu kaja na madhaifu yake kwako. Komaa kama yule mama Mkananayo. Taarifa unazosikia, habari unazoziona zinatengeneza future njema au mbaya katika maisha yako. Kuanzia leo badilisha namna unavyosikia, badilisha namna unavyoona, badilisha namna unavyokiri maneno yako kinywani. Mume wako ni mlevi, anakuja yuko talalila, ni talalila, ni talalila, yuko hivi mpaka anakojoa kitandani. Wewe ikisikusumbue, wewe mwambie Mungu kunipa mume ukojoa kitandani kwanza, alafu kunipa mume mlevi kwanza. Hii gongo imetokea wapi? Hii pombe imetokea wapi? Kwa jina la Yesu naomba umponye. Naomba umponye. Kale kapepo kanatoka. Shida yako mama yangu. Maneno yako hayo ndio yameharibu ndoa yako. Hayo maneno yako.
Huyu ni mume, ni kituko. Shetani anaita malaika, malaika wa kituko. Nenda, nenda. Ile sasa hivi sio mume, ni kituko. Nenda. Akifika anamuongezea kitu kingine cha kuwa kituko zaidi ya kile alicho nacho. Badilisha mazungumzo, badilisha hiyo. Hii ndo Biblia inayokuambia, ndo bibliko hii ndiyo Biblia. Hiyo ndiyo theolojia tunayokwenda kusomea kule vyuoni, ndiyo theolojia hii. Badilisha kuwaza, badilisha kuzungumza. Hata kama ni hatua ya mwisho, daktari anahesabu dakika, damu yako ishe uondoke, mwambie mimi najua mimi ni mzima. Mpaka daktari achanganyikiwa, asema naongea na mtu, naongea na mzimu. Mwambie sio mzimu, mimi ni mtu, ila mimi sifi. Sifi. Utakufa, sifi. Wakati fulani mtumishi wa Mungu Maboya alishawahi kumwombea mtu, kizazi kimeoza, wamemwambia ni kansa. Unajua aliomba maombi mafupi furahisha, akasema hivi, ninaondoa kizazi kilichooza, natupa nje, alafu naagiza supermarket ya mbinguni kizazi kipya, alafu napachika katika jina la Yesu, pokea. Mwambie nenda kaangalie uane. Aka hamna, sisike. Mungu yupo. Ila umekutana wahubiri wahuni wanaokuibiaga hela tu. Mbona mimi hujanipa hapa leo? Nani wale wanawaombaga? Godipa nabii, godipa, godipa, godipa nabii. Anakuletea buku 10. Wewe umekauka tu hapo. Injili yote hii. Unaniangalizia kwenye setimira tu. Nasikia? Hivi wangapi wanaamini Mungu yupo? Hivi wangapi wanaamini Mungu ashawahi kutenda miujiza kwao? Mimi nilipookoka nilikuwaga naumwa tumbo kama mama. Likinishika, nafikiri ni kitu gani hiki? Kichwa mpaka nifunge hivi na mwagilia maji. Nimetumia dozi hamna kitu. Nilipokanyaga kwa Yesu tu pap, sijui kichwa kilienda wapi, sijui tumbo lilienda wapi. Ebeneza, njoo nikwambie. Nikuonyeshe mfano. Sababu ukiona mtu amemng'ang'ania Yesu unajua tu sio anatafuta gani. Wakati naokoka mdomo wangu wa chini ulikuwa mwekundu kama shati. Kwani sasa hivi ni mwekundu? Sijapaka lipstick. Ulikuwa mwekundu. Mama yangu akawa na sio anaweka nini, sio anapaka nini, haubadiliki. Nilivyokanyaga kwa Yesu pap. Mungu akubariki. Sasa wewe unataka utendewe nini ndio ujue Mungu yupo? Aje uchi mitaa yavuka ndio uamini Mungu yupo. Mungu yupo, Mungu anaponya. Aliwahi kuponya watu wengi kwenye Biblia, lakini kilichowapelekea mpaka wakapona, Biblia inasema yule mama aliyekuwa akivuja damu aliposikia habari za Yesu akachukua hatua. Hakuogopa marafiki, hakuogopa ndugu zake, akachukua nini? Hatua. Kabla hajachukua hatua alianza kupona, akasema ndani ya moyo wake, akasema ndani utapata unachosema, ndani utapata unachosema, ndani. Akasemaje? Nikienda nikiligusa tu vazi nitakufa, nitapona. Biblia inasema yale maneno yakamtia nguvu ile mama aliyekuwa akivuja damu, akachukua hatua, akaenda, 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 akaenda. Ilikuwa ni hatari, kwa sababu kwa kanuni za desturi wale watu, mtu akiwa hivyo alikuwa changamani na wengine, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa na hatari, alikuwa na hatari ya kupondwa mawe mpaka kufa. Hakujali hatari ya kupondwa mawe. Akasema wakinihifadhi Wakiniacha akaenda. Biblia inasema akajisemesha, akasema. Unaona matokeo ya kinywa? Akasema mwenyewe, akusema Mungu, akasema mwenyewe. Wewe kila kitu unamsukumia Mungu. Mungu wewe si unajua biashara, Mungu anakushangaa. Akasema mwenyewe. Akasema, afu akachukua nini? Hatua. Akaligusa pindo la uvazi, alafu akafanyaje? Akapona. Sasa tuulizane, aliyetengeneza uponyaji pale ni nani? Aliyetengeneza uponyaji hapo ni nani? Aliyetengeneza uponyaji hapo ni nani? Yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunatembea kwenye principle, kwenye kanuni za Biblia. Zitakuokoa, zitakuponya, zitakuinua, zitakutetea, zitakusababisha hata kwenye kazi yako usipunguzwe. Iko hivi, uko kwenye kampuni wanataka kufanya redundancy, kufanya kazi, inategemea wewe unamwamini Mungu wako. Hivi hujawahi kusikia wafanyakazi kama akisikia kuna kupunguzwa watu wanahaha, labda ni mimi. Lelelelele. Wewe mwenye Mungu, badilisha maneno. Badilisha maneno. Sema mimi Mungu najua wewe ni baba yangu. Kwa neno lile lile ambalo unasema nikikiri kwamba sintakufa nitaishi na nikaishi, kwa neno lile lile watapunguzwa wengine wote, nitabaki mimi mwenyewe na bosi kwenye kampuni. Hayo ni makofi ya kumpigia mwenyekiti wa mtaa. Sikiliza, sikumbuki ni mwaka gani nilipata kazi ya ulinzi huko. Kulikuwa na kampuni moja inaitwa Night Support, ilikuwa inamilikiwa na msauzi mmoja hivi. Unapeleka CV zako, lakini CV ya kwanza ulikuwa ni urefu. Sasa mniangalie mimi nilivyo mrefu. Ulikuwa ni urefu. Walikuwa wameweka sehemu unapeleka CV. Sasa yule alikuwa ni mkaburu, si mnawajua wakaburu wale. Mimi nikasema hiyo kampuni ndo naingia. Watu wakafikiri masiara. Nikaandika CV zangu nikapeleka. Sababu ilikuwa ni kampuni ya wasomi ile na mshahara ulikuwa ni mzuri. Walikuwa okoti okoti tu mtu. Sijawahi kupita mgambo. Sijawahi. Nikaenda na CV zangu wakapokea. Siku ya interview nikafika. Sasa walikuwa wameweka kajitu. Nilivyokaa hivi nikapelea. Sasa nimepelea, lakini yule mzungu akaniangalia akaniuliza. Nikamwambia mimi naweza, ulishafanya hiyo? Nikamwambia naweza, nishafanya hivi na hivi. Wakaangalia CV zangu ziko sawa. Wakaongea na aliyekuwa naye hapo Mbongo, nikamwambia Mbongo usiniroge. Wakaongea ongea, akaniruhusu, akaniambia ingia kwa watu ambao wamefaulu interview. Nikaingia. Wewe sikia, askari kipisi cha mtu askari. Kipisi niko hapa. Lakini ninalinda watu wako hapa. Imani, yani nisema mimi naenda. Na ngoja nikwambie, tumeenda tunaenda wanatupiga tarehe. Siku moja nikaona labda haipo kazi. Baadaye nikaenda nimechelewa, nimefika maeneo ya Trapia walioshindwa. Wewe ndio unaitwa fulani? Nikamwambia umesomwa. Nilikimbia kama mshale. Nafika getini, mlinzi ananiambia, wewe, ngambia wewe mimi nimesomwa. Imani. Yaani kuna namna jinsi unavyoweza kumwamini Mungu mpaka watu wakakuona umechizika, mpaka watu wakakuona umechanganyikiwa. Kwa nini wanasema walokole wamechanganyikiwa? Ni kwa sababu anafika sehemu anaona hakuna mtu mwingine isipokuwa ni Bwana peke yake amefanya. Naomba usimame umshangilie Bwana Yesu kwa kelele za shangwe, haleluya. Pigie makofi na vigelegele. Tabiri, sema sitakufa nitaishi. Sema sitakufa nitaishi. Nitasimulia matendo makuu ya nani?
Ya Bwana. Rudia tena, sintakufa nitaishi. Nitasimulia matendo makuu ya nani? Sema mimi sio masikini. Mimi ni tajiri. Ugonjwa wa corona mimi hautaniua, kwa sababu nipo ndani ya Kristo. Uhai wangu umefichwa ndani ya Mungu mwenyewe, si wangu tena, bali ni wa Mungu mwenyewe. Si unaona hayo maneno ni kama uamini amini vile. Sikia, ni kama uamini amini vile. Njia za Mungu hazichunguziki. Si unanielewa? Njia za Mungu hazichunguziki. Mungu anatumia silaha hafifu kuaibisha silaha zenye nguvu. Unajua mchezo wa Mungu, mtu unaweza kuwa unauma akakwambia, unaumwa nini? Naumwa tumbo. Pokea katika jina la Yesu. Hivi tu. Unaanza kusema kama Naamani, nilifikiri atashuka aje ashike tumbo langu. Hivi tu. Nguvu ya Mungu yani ni zaidi ya umeme. Ni zaidi ya umeme. Inapoachiliwa kokote inafika, na kokote inaweza ikatenda jambo, kokote inaweza ikaponya. Bwana Yesu asifiwe. Anza kubadilisha namna ya kuona na namna ya kusikia ili ubadilishe kuzungumza. Kama hautabadilisha kuona na kusikia, hata kuzungumza hautabadilisha. Nyie wenye watoto walioshindikana, acha kushindilia lile liroho lililomsababisha shindikana. Wewe nenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Nenda nini? Kinyume. Mtoto hataki shule, nenda kinyume. Mtie moyo, acha kumwambia wewe utakuwa malaya, wewe utakuwa la kujiuza tu. Umepanda roho gani hiyo? Ndivyo Mungu alivyokuambia kweli kusema hivyo? Eti sasa wakati umesimama nisomee Petro, tumalizie hapo. Wakati umesimama, ile Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 10. Petro wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 10.
Ndio.
Biblia inasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya.
Ndio. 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 Point iko pale. Auzuie ulimi wake usinene mazuri.
Mabaya.
Usinene mazuri.
Mabaya.
Auzuie ulimi wake usinene.
Mabaya.
Anamaanisha yani unawezaje kuzuia ulimi usinene? Eh? Joseph anasema kusema mazuri. Mwingine na shilingi 1000 ukipatia nakupa hapa. Yaani anapozungumzia uzuie, unauzuiaje? Nina 1000. Pastor ameshazungumza hapa. Pastor nitakupa 1000 baadaye. Ngoja niangalie si imo humo. Nampa 1000. Kajibu hivi. Hebu rudia pastor. Kuwa makini kwenye kusikia na kuona. Hicho ndicho kitakufanya uzuie nini? Ulimi usinene nini? Mabaya. Kwa sababu unachokisikia na kukiona kinaleta picha kwenye moyo, na moyo unafundisha kinywa, au moyo unaongoza kinywa kunena. Kwa hiyo lazima tuwe makini kwenye picha, kwenye kusikia. Nimesema hivi, ukisikia vibaya utaamini vibaya, si ndio? Utanena vibaya, utatenda vibaya, na utapata matokeo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mshukuru Mungu kwa dakika chache kwa neno la leo. Hallelujah Jesus.
Haleluya. Asante. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele kama umebarikiwa. Naomba ukae kwenye kiti chako. Mungu akubariki. Wewe uliyekuja kusali nasi, wewe ni mgeni, wewe ni mwenyeji. Mungu akubariki. Injili zetu ziko hivyo. Ziko hivyo. Tunahitaji walokole wenye discipline. Kwa hiyo usishangae sana kwamba leo nimeenda pale nimekemewa kemewa. Labda Mungu alitaka usikie dozi.